أركان الإيمان ستة في الدين الإسلام.
Kwa sababu tukiangalia kwamba wewe ukienda moja kwa moja akili yako ikikupeleka katika serikali, hakuna utiifu huo, hakuna uongozi huo, haufuati maamrisho ya Allah. Kila mmoja anaongoza kwa mujibu wa matashi ya nafsi yake. Lakini Allah alipotwambia kwamba wa ulil amri minkum, na wenye madaraka kwamba katika nyinyi, kwa maana ya kwamba hawa ndio ambao watakaoweza kuongoza kwa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na itakapokuwa kwamba mtu anafanya uovu anamkataza vile vile kwa kupitia mwenendo aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa bila shaka atakapokuwa kwamba anaongoza katika system hii, basi inatakikana ya kwamba hawa watu watii, na vile vile kwamba utiifu kwamba katika nyumba itakapokuwa kwamba mke anaamrishwa yaliyokuwa mazuri na mume wake, na vile vile atakapokuwa anakatazwa yaliyokuwa mabaya ambayo yanastahiki kwamba kuweza kuacha, basi hapo atakapokwenda kinyume na vile maamrisho yalivyo, kwamba mwanamke huyu vile anavyoamrishwa, basi hapo itakuwa hamtii mume wake. Sasa itakapokuwa kwamba yeye hashindwi, yani hafuati vile ambavyo ilivyo vya kuweza kumtii mume wake kwa kufuata yale yaliyokuwa mazuri na kuweza kujiepusha na yale yaliyokuwa mabaya, basi bila shaka kwamba mwanamke huyu atakuwa amekwisha kupata hasara iliyokuwa kubwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, bado wake tunao katika majumba, lakini bado sisi kama ni viongozi tunashindwa kuwaelekeza vile ambavyo tunatakikana kwamba tuwaelekeze. Sababu tu ya kwamba unaogopa ya kwamba mtu mke asije akakununia katika nyumba. Lakini tufahamu pia kwamba mwanamke mwema ni yule ambaye utakapomwangalia unakuwa na furaha. Hivi ndivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha. Lakini asilimia kubwa katika majumba yetu, wake zetu kwamba hawako katika system hiyo. Wao watakapoingia bado wamenuna tu, kinachowanunisha ni kitu gani hakijulikani. Lakini mwanamke mwema ni yule ambaye utakapomwangalia tu basi utakuwa kwamba moja kwa moja utakuwa na furaha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia pia vile vile katika surati Nisa, moja miongoni mwa aya, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanawake wema, fasalihat, wanawake wema, qanitatun ni wale wanawake ambao wenye kumtii Allah na mtume wake, pia vile vile kwamba qanitatu ni wale wenye kuwatii waume zao. Hawa ndiyo wanawake wema. Lakini utakapokuwa kwamba unamwamrisha hafuati, basi bado mwanamke huyu hayuko katika mfumo huu ya kuwa katika wanawake wema. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanawake wema ni wale wanawake ambao qanitatun ni wale wenye kutii yale maamrisho wanayoelekezwa, lakini pia vile vile kwamba hafidhatun ni wenye kuhifadhi tupu zao. Wakati ambao mume katika nyumba yake hayupo, basi inatakikana kwamba mwanamke huyu ni lazima ya kwamba aweze kuhifadhi amana ya mume wake. Lakini min asafi shadidi, katika masikitiko yaliyokuwa makubwa, wake zetu endapo kwamba waume zao wanapokuwa kwamba wanatoka katika majumba kwa kwenda kwa lengo la kuweza kuhangaika kutafuta maisha, kutafuta riziki, basi bado ya kwamba yeye kwamba anakuwa anakuombea kwamba wewe unatoka na yeye tayari ameshagana na mwanamume mwingine, kiasi ambacho kwamba utakuja tu kukutia au kuja kusikia kwamba mke wako kafanya hivi, kafanya, kamuingiza huyu, kamuingiza huyu. Sasa hivi bado ndugu zangu Waislamu, bado ya kwamba ndugu zetu, wake zetu, mama zetu bado hajao katika ile hali ambayo ya kuhifadhi kile ambacho kinastahiki kuhifadhiwa juu ya waume zao. Ndio maana mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga funga zake ambazo anazokuwa anafunga, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na vile vile kwamba akahifadhi utupu wake, ya kwamba hautoi kwa mtu mwingine yoyote isipokuwa kwa yule ambaye aliozeshwa kisheria tu. Wa ataat ba'laha, na katika riwaya nyingine wa ataat zaujaha, na akamtii mume wake vile ambavyo inavyostahiki kwamba kuweza kumtii. Basi qila laha, husema kwa mwanamke huyu, idkhuli aljanna, ingia peponi, min ayi abwabi aljannati shi'ti, katika mlango wowote wa pepo utakao. Sasa huyu ndiye mwanamke mwema ambaye anajihifadhi, ambaye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile anatekeleza ibada ya swala vile ambavyo inavyotakikana. Lakini ukiona kwamba mke wako bado anaingiza mtu katika nyumba yako, tena kitanda chako kwamba anakitandika vizuri kwa kukitumia mtu mwingine, kiasi ambacho kwamba wewe kwamba pia hutandikiwi vile ambavyo anakuwa anakitandika. Sasa bado mwanamke huyu haistahiki kwamba kuweza kukaa naye tu, lakini kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, mtu ndo kwanza yeye atastahiki kwamba anakuwa anafanya kwamba anampiga faini mtu mathalan milioni 3, milioni 4, still kwamba mwanamke yule anaye. Una imani gani ndugu yangu Muislamu? Leo kafanya hivi na kesho atafanya hivi, bado hastahiki kuwa nawe, kwa sababu bado hajakinai kwa kile ambacho ulichokuwa nacho, ikiwa katika mali, ikiwa katika si kitu chengine chochote kile. Basi ndugu zangu Waislamu,